Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea mambo mbalimbali yaliyohusu kanisa, hasa maeneo mashuhuri ambako kanisa limewahi kupita, lakini watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa na hata walipata kuwa mashuhuri. Inachokuletea mafafanuzi ya vitu mbalimbali vinavyotumika na vilivyopata kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake na kwa nini vinatumika ndani ya kanisa. Kukuletea masimulizi haya mimi ni Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu ungane nami leo tunakuletea historia ya Remigio, askofu na muunganaji aliyepata kuishi mnamo mwaka 438 na 533 AD. Anaazimishwa tarehe 1 Oktoba ya kila mwaka. Karibu. Remigio au Remi alikuwa Mfaransa. Remigio alipenda sana kusoma. Mwaka 459 alichaguliwa kuwa askofu wa Reims akiwa na miaka 22 tu. Kawaida mtu huchaguliwa askofu mpaka amepata umri wa miaka 30. Katika muda wa miaka 74 ya uaskofu wake alikuwa ni askofu mashuhuri katika Ufaransa. Jambo lililokuu ni kuongoka kwake Clovis, mfalme wa Ufaransa, aliyekuwa mpagani na mtu mgumu. Akabatizwa mkesha wa Pasaka wa mwaka 494 AD. Remigio alifariki tarehe 13 Januari ya mwaka 533 AD. Hii ndiyo historia fupi ya Remigio, askofu muungamaji aliyepata kuishi mnamo mwaka 438 na mwaka 533, anayeazimishwa tarehe 1 ya Oktoba ya kila mwaka. Tunajifunza nini? Tunaona ya kwamba Remigio ni mtu aliyepata kutumika akiwa mdogo kabisa katika daraja la uaskofu. Ni kusudi la Mungu ya kwamba mtu yeyote anaweza kutumikia ndani ya kanisa wakati wowote ambako Mungu akiona yafaa. Habari ya kumtumikia Mungu si habari ya umri, wala si habari ya maumbile, ama si habari ya namna nyingine yoyote, bali tu ni kutimiza kusudi la Mungu. Lakini jambo la pili ni kwao walioweza kumwamini pia, hata kuona nafaa kutumika katika uaskofu. Lakini jambo la tatu ni habari za yeye kumbatiza aliyepata kuwa mfalme wa Ufaransa, Clovis, mtu aliyekuwa mpagani na mtu mgumu kama historia hii inavyoeleza. Kumbe aliweza kuhubiri Injili katika namna iliyo kubwa kabisa, hata ya kumfanya aliyepata kuwa mfalme kukubali kubatizwa. Maana yake Injili haipasi kuwa na ukomo, bali tunapaswa kuipeleka mbali mbali, hata kwa walio wakuu. Lakini jambo la kujifunza pia ni kwamba Injili inatuhusu sote, pamoja na kuwa na vyeo, pamoja na kuwa na namna yoyote, usiogope kuipokea Injili na kukubali kumfuata Kristo. Hata kama hujamfuata leo katika nafasi ulio nayo na cheo ulicho nacho, Mungu anakuhitaji. Remigio anatufundisha na kutii agizo lile la Injili ya kwamba tupeleke Injili kwa kila kiumbe. Aliona vema ya kwamba hata mfalme anastahili kupelekewa Injili na hata kukubali kubatizwa. Mimi na wewe tuipeleke Injili kwa kila kiumbe. Asante kwa kufuatilia historia ya kanisa siku ya leo tarehe 1 Oktoba, tulipokuletea Remigio, askofu na muungamaji aliyepata kuishi mwaka 438 hata mwaka 533. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa idara ya habari na mawasiliano Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora imara vitakavyofanya uwe imara kiroho na kimwili. Anglican TV, habari njema.